Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona bado tunaendelea kuburudika na kufurahia ndani ya siku maalum ya mtoto wa Irene Uwoya Krish. Nimekutana na mtoto wa star mpambanaji sana, amepambana vya kutosha mpaka hapa alivyo. Wanamjua ni Faiza Ally. Huyu ni mtoto wake anaitwa Sasha. Sasha, ujambo?
Jambo.
Hivi Sasha unasoma darasa la ngapi?
La nne.
Unasoma la 4. Unaendeleaje shuleni?
Nzuri.
Mama sijamuona, yuko wapi?
Mama anaumwa akabaki nyumbani.
Aha, kwa hiyo umekuja na mdogo wako?
Ndiyo.
Sasha, nataka umzungumzie mama yako. Mama yako ni mtu wa aina gani?
Mamangu ni mfanya biashara.
Eh?
Mamangu mfanya biashara.
Ehe. Ni mama wa aina gani kwako na Lina ambaye ni mdogo wako?
Mama mpambanaji mkubwa, nampenda mamangu sana. Anafanya kila kitu kwa ajili ya mimi na mdogo wangu, anasafiri China, Thailand. Na niko very proud ya mama.
Aha. Na kuna kipindi mama alikuposti unalia wakati baba hakuweza kushinda ubunge. Kwa nini uliamua kulia?
Nilia because nilidhani like babangu alikuwa yani sio sehemu nzuri because yani yeye sehemu ambayo yani kila siku yani yuko ni sehemu ya ubunge, na mimi napenda kumsupport babangu. Kwa sasa alivyokuwa ameshindwa ndo nikaanza kulia.
Aha. Lakini mama aliongea na wewe nini ukawa uko sawa?
Mama aliniambia kwamba babangu yeye atakuwa sawa, bado yeye bado rapa.
Lakini pia nimeona sasa hivi unaweza kupika, unapika vitu, unapika maandazi, keki. Hii umepata wapi ujuzi huu?
Mamangu ana dada yake anaitwa Darahma. Darahma mimi namuita mama mkubwa. Ana mtoto wake anaitwa Hadija. Ndo amenifundisha.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaweza ukapika na ukafurahi na watu wakala.
Ndio.
Sasha, wewe unapenda kuwa nani ukiwa mkubwa?
Napenda kuwa dokta.
Kwa nini umechagua dokta?
Sasa naweza hata nikawasaidia, kwa mfano watu ambao hata yani hawana hela. Naweza hata
Kwa hiyo unaweza ukatibu watu bure? Eh?
kama hawana hela, mimi niko ready kuwasaidia.
Jamani, kwa hiyo unataka na utawasaidia watoto au hata watu wazima?
Ndio.
Unamwambia nini mama yako? Unamwambia nini baba yako? Maneno mazuri ambayo wasikie kutoka kwa Sasha. Yaani Sasha akiwa mkubwa atawafanyia nini wazazi wake?
Mimi nitafanyia tu kila kitu nikiwa na hela yangu. Kwanza mimi nataka kwanza hata kwanza like niwe na kibeka changu kidogo, nianze kupika keki, afu nikipata hela yangu ndo nitajenga hospitali yangu. Ndo hivyo na kina mama, yani kwa mfano sasa hivi atakuwa mama na baba ni kama yani wao ni watoto wangu, kwa hiyo nitakuwa naangalia vizuri kama mimi hapa ninavyonaangalia. Wakitaka kitu Sasha ufanye hivi na mimi nafanya hivi kama vile mamangu anavyomfanyia na babangu.
Kwa hiyo unafurahi vile mama anavyokufanyia.
Ndio.
Unaambia nini wazazi wengine kuwafanyia vile mamako anakufanyia kwa watoto zao?
Mimi naambia tu kwamba yani wanatakiwa wafanye kazi kwa ajili ya watoto wao, wasikae tu kama watu wengine wanakaa tu kwenye TV, hawaoni remote, kumbe iko tu hapo, mtoto njoo nichukulie.
Aha. Asante Sasha. Na neno zuri kwa Krish na kwa watoto wengine.
Mimi nimefurahi Krish amemaliza iko Kikristo. Mimi nimefurahi tu amemaliza Kikristo, kile kitu cha Kikristo, nimefurahi tu.
Na watoto wengine unawaambiaje? Yaani kwa sababu wewe Sasha umeweza kupika ukiwa hivyo mdogo, naona unafanya kazi, unapenda mama yako, na unaambiaje watoto wengine?
Mimi naambia tu wafanye hivyo hivyo because wakiwa wakubwa watakuwa yani wanajua ku experience ya kuangalia wazazi yao.
Mimi nakushukuru sana Sasha.
Haya.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nilikuwa na Sasha. Mmemsikia Sasha vizuri, ameweza kuzungumza, anaongea kwa raha, lakini pia ameonyesha mapenzi makubwa sana kwa wazazi wake. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera niko na Ilali. Naomba uendelee kutizama Global TV Online.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, manake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.